Tangu Mange Kimambi apunguze kuchamba, nafikiri kila mtu atakuwa amemiss kusikia vichambo vya Mange Kimambi. Siku ya Jumamosi katika usiku wa tuzo za sinema zetu yaliibuka maneno mengi sana kwa waandaaji wa tuzo hizo baada ya watu kulalamika sana watoto wadogo kushinda tuzo mbele ya kina Wema Sepetu pamoja na Gabo Zigamba. Mange Kimambi akaona isiwe kesi, kupitia ukurasa wake wa Instagram ametaka kuelimisha kidogo waigizaji wa Bongo pamoja na mashabiki wao waache kulalamika kwa sababu ni kitu cha kawaida, hata mbele pia watoto wadogo wanashindanishwa na watu wazima. Ambapo aliupload video ikionyesha moja kati ya tuzo kubwa duniani. Katika tuzo hizo kuna mtoto mdogo, lakini mwisho wa siku anashinda mtu mzima ambaye ni mwanamuziki Jennifer Hudson. Na kwenye caption Mange Kimambi aliandika hivi: basi hapo ingekuwa TZ kwetu wabongo wangevua nguo zote, kwa nini mtoto kashindanishwa na watu wazima? Wengine wangedai alitakiwa kuweka kwenye category ya upcoming. Yani hawajui kuwa tuzo za filamu hazinaga category ya upcoming kama tuzo za mziki. Sisi wenzenu huku tushazoea kuona watoto wanashindanishwa mpaka na bibi zao, sembuse bongo watoto wanashindanishwa na dada zao na kaka zao. Azam TV, pigeni kazi, msirudishwe nyuma na washamba wanaojaribu kuchafua tuzo zenu. Kuna siku watapata exposure na wataelewa kuwa mlichokifanya jana kinafanyika hata kwenye Oscar. Hata hao wanaolalamika kutoijua movie ya hawa watoto, naamini wakiulizwa kama wanazijua movie zilizotoka mwaka jana za hao waliotaka, naamini hawazijui pia. Funny fact, huyu aliyeshinda tuzo sio mkongwe wa filamu ila ni mwanamuziki. Ni kama vile mwakani Ruby aamue kuigiza movie alafu ashinde tuzo ya mwigizaji bora akishindanishwa na kina Mona Lisa. Uwi wa Bongo simngechamba paka panakucha. Jambo kubwa la kujielimisha hapa ni kwamba tuzo zinaangalia kazi ya mtu kwenye tasnia ya filamu kwa mwaka mmoja tu, lakini watizii wengi mnaangalia ukubwa wa jina la mtu na kazi zake za miaka yote badala ya kuangalia kazi zake za mwaka jana tu. Mnaharibu tuzo nzuri sana sababu ya ushamba na utimu mavimavi. Hashtag inafutwa. Haya ni maneno ya Mange Kimambi, lakini Mange ya kuishia hapo tu, aliendelea tena kuposti tena baadaye akaandika, kitoto cha miaka 11 kiliposhinda makonki wa Hollywood kina Winona Ryder na Emma Thompson, sidhani kama kulikuwa na malalamiko ya mtoto kushindanishwa na watu wazima. Huyu mtoto ndio ilikuwa filamu yake ya kwanza na hakuwa na umaarufu wowote, ila aliwashinda ma-icon wa Hollywood. Tena kipindiko Winona Ryder alikuwa bonge moja la star Hollywood na dunia nzima, na alishindwa na kitoto kilichoingia kwenye fani mwaka huo. Je, ilitokeaje? Hii ilitokea sababu tuzo za Oscar ziliangalia kazi za wasanii wa filamu zilizotoka mwaka huo tu na sio kuangalia majina wakubwa Winona Ryder na Emma Thompson au Holly Hunter, au kuangalia movie wameigiza kwa miaka mingapi au wana movie ngapi nzuri za nyuma. Waliangalia kazi zao za mwaka husika tu. Wabongo tuache ushamba. Mlikaa miaka bila kuwa na tuzo kubwa, mmeletewa tuzo alafu mnaleta maujinga, mnataka kuziharibu sababu ya kutokuwa na ufahamu mzuri wa utolewaji wa tuzo. Tubadilike please. Alafu angalia walioshindana na mtoto walivyofurahi mtoto kushinda, ila sisi kwetu walivutaje midomo misonyo kama yote, yani hata kuficha walishindwa. Walishindwa hata kuonyesha compassion kwa wale watoto, hata kupiga nao picha hawakutaka. Waliwanyanyapaa wale watoto, wakabaki wanaongea shit kwenye media, walitia aibu. Yani hawana professionalism at all. Alafu sometimes tunamuuliza Mungu why hatoi baraka ya uzao kwetu. Kumbe Mungu alikupa jaribu dogo tu la kuonyesha upendo wako kwa malaika wake mtoto, ila ukafeli, ukashindwa kumkumbatia mtoto Mungu aliyemleta kwenye maisha yako kwa design hiyo ya kushinda tuzo. Tena mtoto anaelelewa kwenye kituo, hana wazazi. Case closed in Lake Bamia's voice. Hashtag inafutwa. Endelea kukaa karibu na Tanzania Trends, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu.